Lakini kuna watu wamekifunika na nguo nyeupe, naona ni sanda, alafu wamekipiga na wamekifunga na kitovu cha mtoto. Mtoto ambaye kuna mtoto alikufa kitovu hakikukatika. Kwa hiyo wakakichukua kile kitovu wakafunga kile kitu cha Mungu kisifanye kazi.
Asante mtu wa Mungu.
Sana darasani. Amesoma mpaka form 4, alipoanza form 5 hakuweza kuendelea, akachanganyikiwa moja kwa moja, hakusoma tena.
Mtoto wangapi?
Huyu ni mtoto wa tano, ndio.
Ndiyo,
Mtoto wa nne, ndio.
mtoto wa nne. Ninaona kitu cha Mungu, narudia tena, kitu cha Mungu kwako, lakini shetani amezungusha kifungo, lakini amebana na kitovu cha mtoto, kazungusha.
Naamini,
Hapa lazima wewe na watoto wote mpite kwenye kile kifungo.
ndio.
Nini kinachotakiwa? Anachoniambia Mungu hapa, tutaondoa kile kitovu, tutaondoa ile sanda na maisha yenu yatakuwa mengine.
Asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu.
Waliandika hawa waliona ofisini? Mliandikisha kwenye ofisini?
Ndio, ndio.
Mliandikisha. Wako namba ngapi?
Emmanuel Samson.
Sikiliza, ni rahisi Mungu kufunua unabii, lakini ni kazi sana unabii. Kazi sana. Kazi sana. Kazi sana.